Kumweka Mungu kuwa mstari wa kwanza katika kila kitu. Haleluya. Yaani ufalme wa Mungu kwanza ni kumweka Mungu kuwa mstari wa kwanza, kuwa first priority katika maisha yako. Na watu wale ambao wanamweka Mungu kuwa na nafasi ya kwanza, maisha yao inaonekana namna gani? Ni watu ambao hawako tayari kumwacha Mungu kwa sababu ya kitu chochote kile. Ni watu ambao hawako tayari kufanya kazi yoyote ile tu mradi wapate pesa. Ni watu wanaochunguza kila wanachokifanya ikiwa kweli hakinaweza kikamrudishia utukufu Mungu. All of us as we are here, no one was born a Christian.
Hakuna aliyezaliwa Mkristo. Hakuna aliyezaliwa Mkristo.
No one was born a Christian.
Sisi tulikuwa wapagani.
We were pagans before.
Kisha kumkristo kuwa na Mwokozi maisha yetu,
After receiving Jesus as our Lord and Savior, and then we are now called Christian.
tunaitwa Wakristo. Na huyu Paulo ni mwanadamu kama na wewe.
And this Paul, he was a man just like you and me.
Kama vile mimi na wewe tulikuwa wapagani, tulifanya vitu vya ajabu.
As you and me, we were pagans. We did evil things before.
Na tulipokuwa na Mwokozi maisha yetu,
After we received Jesus as our Lord and Savior, we now be called a Christian.
tunaitwa Wakristo. Sasa hiyo Ukristo
Now, that's name Christianity.
jamani,
Damu iko inasema. Mungu akasema ninataka tufanye distraction, kwa hiyo nguvu ya mauti yenyewe itapita kwa kila nyumba. Akasema ile nguvu inajuaka, ikiona damu inajua ya kwamba hapa tayari mauti ilishafanya nini? Ilishafanyika. Yaani mahali kuko damu, mauti ama hiyo pepo ikipita itajua hapa tayari watu walishakufa. Kwa hiyo ninataka tupofushe macho. Hiyo pepo ilipokuja inataka kumwaga damu, inaangalia tayari hapa damu ilishamwagika. Yaani haikuwa tena na uwezo wa kuingia baada ya kuona damu. Kwa sababu gani? Ilikuwa inajua ya kwamba damu ni uhai umeondolewa. Yaani ikiwa kuna damu kuna uhai uko pale. Yaani damu ilishamwagika hapa. Acha niruke kwa hii nyumba. Inaona hapa kuna damu, inaingia inamwaga damu. Inaona hapa kuna damu, inaruka, inaona pale kuna damu. Ni kama ilivyo leo. Haya magonjwa haijui ni nani Mkristo unapokuwa kazini, lakini kuna kitu kimoja cha kipekee, ni damu ya Yesu katika maisha yako. Inapokuja kwako, inakuja kuona kuna damu tayari iko juu yako, kwa uso wako, kuna damu iko kwa nyumba yako. Inajiuliza hapa ni kama kuna damu ilishamwagika, na sio uongo, kuna damu iliyomwagika miaka 2000 iliyopita, na hiyo damu ndiyo ulinzi wetu. Haleluya! Ujivunie damu ya Yesu. Nataka tuombe Mungu pamoja, tumwambie Mungu, ile damu ya Golgotha ndio uzima wa kanisa, ndio uzima wetu. Tunaenda kuomba ile damu iende ikamwagike tena katika mji huu, ikamwagike katika ulimwengu huu, ikaokoe neema. Mungu aminie mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kinakuwa kinamsurprise Mungu anytime. Hata kama uko mtumishi wa Mungu namna gani, Mungu anajua kwa unaweza ukamsurprise anytime. Dunia leo tuko na watumishi ya Mungu benye balikuwa ba evangeliste bakubwa, wahubiri, mabisho, leo ni makahaba, leo ni mafrimason, na walimtumikia Mungu wa kweli. Mungu anakuwa anajua mwanadamu anaweza akachange anytime. Ndio maana Mungu hata siku moja hajawahi kumpatia mwanadamu vyote, anampatiaga kidogo ili kumuonesha ya kwamba bado niko na vingine, na anajua moyo wa mwanadamu ni moyo wa kutaka, unakuwaga nataka kila siku. Ndio maana tajiri ariziki, tajiri bado yuko anahangaika kutafuta utajiri, tajiri atosheki juu mwanadamu akwage anatosheka. Bamingi betu tulikuwa katika nchi za Afrika, tunamwambia Mungu kitupeleka tu mahali penye sikosake hata chakula. Mungu na mimi nitakuwa mtumishi wako. Mungu ukinipatie na mimi hata kagari. Mungu na mimi nitakuwa hivi na vile. Mungu wa watu ni mwaminifu. Mungu amekuleta hapa leo. Kwa friji yako haukosi chakula, haukosi gari la kutembelea. Mwisho wa mwezi haukose dola 1000, lakini bado moyo wako hautosheke mwanadamu. Mungu kama hata kupatia vingine, mpaka kwanza umwambie Mungu asante. Na asante sio asante ya maneno. Mwanadamu anajuaga kuongea, anajua kutoa asante ya maneno. Kuna lugha yenyewe inasemekanaka ndani ya ulimwengu wa kiroho, na hiyo lugha sio lugha ya maneno. Mungu asikiaje lugha ya maneno? Hapana, hapana. Kuna lugha Mungu anasikiaga, ni lugha ya matendo.
Haleluya. Lugha ya matendo. Hapana kumwambia Mungu asante ya kumidomo tu, hapana. Asante ya vitendo. Yaani banaona huyu mtu kisa kunamtumikia Mungu, mpaka watu wengine wasema huyu mtu kwa nini anatumikia Mungu namna hii? Ndiye awaambie Mungu huyu amenifanyia vitu vya ajabu. Kama niko namtumikia namna hii ni kwa sababu ya kumpatia shukrani yangu. Haleluya. Hiyo ndio kitu Mungu anatafuta.
Wewe ndugu mbona nisikie hapa? Kujitambua ni ya lazima sana katika maisha ya Ukristo, katika safari ya kwenda mbingu. Angalia tu picha yule mnyang'anyi pale msalabani. Hakuingia kanisani hapana. Hakukuwa pastor, hakukuwa mhubiri, hakukuwa Mkristo. Wanakuambia tu yeye alipata neema ya pekee pale msalabani, dakika ya mwisho tu alipojitambua tu na kaingia paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi na wewe ambao tunafanya huduma mbalimbali kanisani, miaka na miaka tunakaa kanisani, tusipojitambua tutakosa mbingu. Bwana turumie sana. Haijali huduma ambayo unakuwa nayo, ijapo unaweza kuwa uko bishop, uko nani, kama ujitambue hakuna mbingu utaingia. Hakuna mbingu utaingia, mtu wa Mungu. Hakuna mbingu utaingia sababu mbingu ni watakatifu. Na kwa kusema usamehewe mpaka ujitambue kama ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi hii inatufunza hali mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuonyesha mambo mawili katika somo hili ambalo tumelisoma.
Psalms shows us two topics about the verse of bread.
Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji
The Bible tells us the Lord is our shepherd,
na sitapungukiwa na kitu.
and I shall not want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuna mchungaji mwingine zaidi ya Mungu.
There's no other shepherd like God.
Tunaposema Bwana tunajua ni Bwana Mungu wetu aliye hai ndiye mlinzi wetu.
When we say Lord, we talk about the God who is alive, our protector.
Na Biblia inatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu,
The Bible says the Lord is our shepherd.
hatutapungukiwa na kitu.
We shall not want.
Amen.
Amen.
Katika malisho ya majani mabichi huniongoza,
He makes me lie down in green pastures.
kando ya maji ya utulivu hunilaza.
He leads me beside quiet waters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huiuisha nafsi yangu,
He restores my soul.
huiuisha nafsi yangu.
He restores my soul.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu akiwa mchungaji wako,
If God is your shepherd,
huna haja ya kutegemea chochote kingine.
you shall not want anything else.
Huna haja ya kutegemea mama au baba.
You shall not want your mother or dad.
Huna haja ya kutegemea jirani au rafiki.
You don't want your friend or your neighbor.
Huna haja ya kutegemea mtu yeyote yule awaye mfalme ama marais wa dunia,
You don't want the kings or presidents of the world,
kwa sababu hawana uwezo wa kukulinda wewe.
because they don't have a protection to protect you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Zaburi hii inatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu.
That's what the Psalms tells us, the Lord is my shepherd.
Mungu anapokuwa mchungaji wako anakulinda na mabaya yote,
If God is your shepherd, He protects you with all bad things.
kwa sababu Biblia inatuambia kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Because the Bible says, when I walk through the shadows of death, amen.
Amen. Mtu anapopitia shida ambazo karibuni afe,
When someone walks through trials until like is about to die,
mtu anapopitia matatizo ambayo yanaweza yakamdhuru kutokuendelea mbele,
when someone goes through situations that blocks him from going forward,
lakini anatakiwa taje ya kwamba Bwana ni mchungaji wake.
but I need to say that the Lord is his shepherd.
Mpaka ambapo tutafikia.
Until all attend.
Kitu cha kwanza, umoja wa imani.
The first thing, the unity of faith.
Umoja wa imani.
The unity of faith.
Yaani Mungu anaangalia ukomavu ndani ya mtu.
God sees maturity in somebody who is a Christian,
Mtu ambaye ni Mkristo anapoelewa umoja wa imani.
who understands the unity of faith.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mimi ni Mkristo wa huku na kuna Mkristo wa kule, hata kama ni Mkristo wa hili kanisa na Mkristo wa hilo kanisa, lazima uelewe umoja wa imani.
Even though I'm a Christian here, and there's a Christian there, even though I'm a Christian for this church, and a Christian of the other church, you have to understand the unity of faith.
Yaani ni hali ya kuonesha hakuna ukabila ama utofauti ama ubinafsi.
That there's no difference.
Mimi ni mtu Wa huku, mimi ni mtu wa kanisa hili.
That I'm a different person here. Oh, I'm a church of this church.
Sisi sote tunayo imani moja.
The both are the same faith.
Yaani ukomavu, kitu cha kwanza Mungu anaangalia ndani ya mtu,
The first thing, the maturity, first thing God sees
kuelewa umoja wa imani.
is to understand the unity of faith.
Haleluya, umoja wa imani.
Amen. The unity of faith.
Leo kuna watu hawasemeshane kwa sababu huyu ni wa hili kanisa na huyu ni wa kanisa lingine.
People don't talk to each other because they go to these different churches.
Wapasteri hawasemeshane kwa sababu ni pasteri wa hii kanisa na huyu ni pasteri wa. Jua Yesu ni kitu cha maana sana katika maisha yetu wa Kristo.
To have a knowledge of the Son of God is a very important thing in your life.
Kutaka kujua sana.
To want to know so much.
Ili neno linasema kumjua sana.
To know so much of the knowledge.
Inawezekana unamjua, lakini ili neno sana ni kuendelea kuingia ndani zaidi, kutaka kumjua Yesu Kristo, kuendelea kutafuta elimu na kujifunza Yesu ni nani katika maisha yako.
You might know him. Is to continue to know him. To continue to know, having the knowledge and knowing who is the Son of God in your life.
Kuna watu tokea waliokokaka wanajua Yesu alikufaka tu msalabani kwa ajili yangu, hawajue zaidi ya ile.
Others, they know since they have been saved, they just know God is out.
No, Mkristo unatakiwa ujue Yesu ni nani, umjue sana Yesu Kristo.
And you have to know who is Jesus Christ.
Haleluya, kumjua sana.
Amen. You have to know Jesus Christ so much.
Yaani Mungu anapoangalia ndani yako ujuzi ulio nayo juu ya Yesu Kristo,
God wants you to know how much knowledge you have of Jesus Christ.
inaonyesha kiwango gani umekomaa machoni pa Mungu,
It shows how much measurement of maturity.
hata kuwa mkamilifu.
Even being mature,
Unajua ukamilifu ni kukamilika katika imani.
being mature means to be in faithful.
Kukamilika katika imani. Kuna watu ambao Mungu anapowatizama
When God shows someone when God someone, they haven't been food in faith.
hawajakamilika katika imani. Yaani mtu anaweza kuwa leo yuko kwenye hili kanisa, kesho yuko kwenye hilo kanisa lingine.
They haven't been accomplished in that faith. They can be in this church and go to another church.
Anahama kwenye hilo kanisa, kesho anahama kwenye kanisa lingine.
They go to this church and go to another church.
Lazima ukuwe mkamilifu katika imani.
You have to be faithful to your faith.
Sio vibaya kubadilisha kanisa,
It's not okay. It's not bad to change churches.
lakini lazima ujue ya kwamba ni imani gani ambayo uko unaingia ndani.
You have to know what faith you have.
Leo unapata mtu ni Mkristo lakini bado angaliki na mashaka ndani ya imani ya Ukristo.
You see, someone is a faith, he has faith, but sometimes it's has doubt.
Kwani ukomavu ndani ya macho ya Mungu ni wakati anaona umekamilika katika imani.
Maturity is when you have been faithful with your faith.
Ukamilifu wa Kristo.
Also, going to the fullness of Christ.
The fullness of Christ.
Being to the fullness of Christ.
Yaani ile the fullness kufikia kiwango ya cheo ni kwamba Mungu anataka akuone wewe Mkristo unafikia kwenye kiwango ya Kristo mwenyewe.
God wants you to see you as a Christian. You have reached the fullness of Christ.
Yaani Mungu anapokuangalia wewe na anapomwangalia Kristo anaona ni kitu kimoja.
When God looks at you and looks at Christ, He sees one thing.
Yaani kunakuwa picha ya Kristo ndani ya maisha yako.
He sees a picture of Christ in your life.
Hiyo ni kitu inaonyesha kwamba Mungu anaona umekomaa.
That shows that you have matured, the behavior of Christ.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ukomavu Mungu anaangalia.
That's the maturity God is looking for.
Kama haujafikia kimo ya cheo ya Kristo, haujafikia Mungu anapokuangalia wewe anaona Kristo ndani yako.
If you haven't reached the fullness of Christ, if God looks at you and doesn't see Christ in you,
Kama hakuna Kristo ndani yako, hakuna Biblia inasema the fullness.
if there's no Christ in you,
Ile fullness yani inamaanisha kwamba inawezekana kukakuwa nusu wa huyu Yesu ndani yako.
if there's no fullness of Christ, then there's a little half of it.
Lakini Biblia inataka the fullness of Christ in us.
The Bible wants you to see how the fullness of it.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ni vitu Mungu anataka aone kwamba umekomaa.
That's the maturity God wants to see.
Haijalishi umekaa miaka ngapi ndani ya kanisa.
It doesn't matter how many years of in church.
Haijalishi umehubiri mara ngapi.
It doesn't mean how much years you preach.
Haijalishi unafanya huduma gani.
It doesn't matter how much stuff you've done in church.
Mungu ana haja ya kuona the fullness of Christ in you.
God wants you to see the fullness of Christ inside of you.
Haleluya.
Amen.
Lazima Kristo aonekane ndani ya maisha yako.
Christ must be shown in your life.
Ile ndio ukomavu Mungu yuko anataka kuangalia.
That's the maturity God wants.
Haijalishi niko na cheo gani.
God loves the people who worship Him.
Kwa sababu Mungu alituumba kwa sababu tuweze kumwabudu.
He created for us to worship Him.
Na mimi kila wakati napendaka niwe mahali wanamwabudu Mungu.
I like to be a place where people worship God.
Tunaweza penda tusikie neno kidogo,
We can hear the word of God a little bit,
lakini tuweze kumuinua Mungu,
but let's lift up His name.
tumuoneshe ukuu wake,
Let's show His greatness.
kumuonesha kwamba hakuna mwingine Mungu kumuliko yeye.
We should show Him there's no other God except from Him.
Kwa sababu na ni kweli hapa duniani na mbinguni hatuna mwingine Mungu zaidi ya yeye aliyetuumba.
It's true here on earth there's no other God than Him who created us.
Asifiwe sana. Tumeongea siku zote kwamba Mungu aangalie kama vile sisi tunaangalia.
We say God doesn't see the way we see.
Sisi tunaangaliana hapa na tunaona kila mtu yuko sawa.
We see here and we think everybody's good.
Lakini Mungu anatuangalia katika mioyo yetu.
But God looks at our heart.
Hata yale mawazo ambayo unachukia mtu mwingine ambaye haujawahi kuyasema,
Someone else, but you didn't see them.
Kwa hiyo ni vizuri wakati unapoamua kusema mimi nitakuwa mtoto wa Mungu, mimi nataka nikuwe na maisha yangu yote nimwabudu Mungu, nataka nimtumikie Mungu.
It's good to decide I want to be a child of God. I want my whole life to worship God. I want to worship God.
Kitu cha kwanza, utoke katika Misri.
The first thing, get out of Egypt.
Jambo la Misri sio tu la wale ambao hawako kanisani.
The word of Egypt is not people in church.
Labda ndo tunaweza kuambia kwamba watoke Misri, labda wewe na mimi tunaona tumesha. Inamaanisha jambo ni ile wakati tunaona vitu havifai kuwa jinsi vinatakiwa kuwa, lakini Mungu anakudai uendelee kufanya kama jinsi unafanyaka kila siku.
The wilderness is where things don't go the way you planned. But God wants you to continue doing the things the way you do.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nimezungumza haya maneno matatu
I said these three words
ili Mungu atuangalie kama waabudu wa kweli.
so God can see us as true Christians.
Kitu cha kwanza, tusikubali kubakia ndani ya Misri.
The first thing, don't stay in Egypt.
Usimtolee Mungu sadaka bado uko na dhambi.
Don't give offerings while you stay in Egypt.
Kwanza achana na dhambi ndio kutoka Misri.
Get rid of sin.
Baadaye umtolee Mungu, mwimbie Mungu, hubiri, fanya kazi ya Mungu baadaye.
After you get out of Egypt, then you can worship God and go far away.
Na jambo la pili, enda mbali.
The second thing, don't stay close to Misri, Egypt.
Usibakie karibu, enda mbali. Yaani wewe na dhambi, unasikia mtu mwingine anakuambia bwana, vile vitu tunakuwa na vionaka tu, tulikuaga sie, tulikuaga.
People, it's just a story. So we used to be there.
Tulikuaga.
We used to be there.
Yaani maisha yake ile anakuwa anaiona ni mpase.
Your story is always the past.
Saizi anajiona anakuwa ni kiumbe kingine kipya kimezaliwa ndani ya Yesu.
Right now, it's a new.
Hakuna mtu ambaye atauchukua mzigo wa mwingine. Kila mtu atajitwika godoro lake mwenyewe. Ikiwa ni kwenda motoni, ni yeye peke yake. Ikiwa ni kwenda uzimani, ni yeye peke yake. Amen. Yaani kila mtu ana jukumu lake mwenyewe la kumtumikia ama kutokumtumikia Mungu. Hakuna mwenye atasema ati huyu ni mke wangu na nampenda sana. Unampenda lakini hauna nafasi ya kumuingiza katika uzima wa milele. Unampenda lakini hauna ruhusa ya kumzuia asiingie katika moto wa milele. Yaani vitu vyote viwili, kila mtu anayo jukumu yake mwenyewe kama alivyo ama kama alivyochagua. Tuwe na wivu wa wema, wivu wa haki, wivu wa kutenda mazuri. Amen. Hiyo ndio wivu Mungu anatutakia katika maisha yetu ya kila siku hapa chini ya jua. Tujue jinsi gani ya kuishi tukimtumainia Mungu kwa kweli na haki. Maana Mungu alitupenda kwa upendo wa dhati, upendo ambao haupimiki, ni upendo ambao ni mkubwa sana, upendo ambao ni mkubwa unalinganishwa kama bahari kubwa, neema ya Golgotha. Yaani tulipendwa kwa kupendelewa, lakini sisi ambao tulipendwa hatujali aliyetupenda. Mungu wetu ni Mungu mzima sana. Mungu ni Mungu mzuri, Mungu ni Mungu ambaye anatutakia mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na wivu wa haki kwa kila mmoja, tuwe na upendo, tuwe na furaha, tuwe na amani na watu wote.
Mungu ni mwaminifu, akikuahidi kukupatia chochote, wewe usitie mashaka. Amini tu. Kuna watu ambao waliahidiwa. Kama hujaona wewe, ondoa mashaka, tia imani. Jua kwamba siku moja Mungu utauona. Haijalishi maisha gani unayapitia katika maisha. Haijalishi usumbufu gani unayapitia, weka imani tu kwa Mungu na siku moja utaona mkono wa Bwana. Biblia inasema Yesu alikuja spesialement kwa taifa moja, wana wa Israeli. Watu wakatale, waipinge, waseme nini? Yesu alikuja kwa wana wa Israeli peke yake. Lakini neema tulipata ile neema na sisi hatukuwa tunastahili. Haikuwa yetu, tulikuwa tujulikana, tulikuwa mbali. Lakini wakati alikataliwa, nasi tukaweza kupata neema ya kuokoka. Tulimkubali, tulimuitika. Na Biblia inasema kwamba wote walimkubali, aliwafanya uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Amen. Ya rehema ya Mungu ile hukumu anaitosha. Na hiyo hukumu anasema kwamba afiche. Hapa anasema bali azungambane na kutubu na kuziacha atapata rehema. Wakati unakiri kwa midomo yako, wakati unakiri, unatamka, hapana juju, tamka. Mimi nilikuwa kahaba, mimi nilikuwa msharati, nilikuwa mwizi, natembea maisha mabaya, niliua, nilikuwa mlozi. Sema ili uweze kujifungua. Unapenda katika deliverance, njoo unakuta wakati mtu anataka deliverance, unapata deliverance, wanakuambia useme yote. Kama unataka kufunguliwa, sema yote, weka wazi ili uweze kufunguliwa. Lakini leo Wakristo leo ukiwaita watengeneze, wanatia ni kama vile wanakuangalia kama vile ni watakatifu, kama vile maisha yao ni kama vile hawawahi kufanya dhambi, ni kama vile hawawahi kutenda mabaya.
Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya dhambi zetu. Ukijiuliza leo maisha yako ulitembea namna gani wakati ulirudia nyuma? Ukirudia nyuma, angalia maisha yako ulitembea na maisha yako ya sasa, lakini ungaliki unafika kuzambi, unafika, unafichika. Shida leo tuwe watu wa kuweka makosa yetu wazi, tusio watu wa kuficha dhambi. Tukitaka kufanyikiwa ni kuweka wazi. Kama hautaweka wazi, hakuna msamaha utapata mbele ya Bwana. Tukiendelea kuficha makosa kila wakati, tunafanya dhambi, tunatenda maovu, tunaficha kusema kwamba hakuna mtu ananiona wala hakuna mchungaji. Lakini nataka kuambia kwamba kwenda mbinguni hakuna vitu vya haya
Mizigo ya dhambi inalemea dunia, nayo hii dunia itaanguka, na ikisha kuanguka haitainuka tena. Ndio maana Yohana akasema kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikishuka kutoka mbinguni, Yerusalemu mpya. Amen. Na wakati ilishuka, hizo mbingu za kwanza zilikuwa zimeshatoweka. Ule mji ukashuka sasa, ukaja kupandwa hapa chini ya jua. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiye aliujenga. Amen. Huo mji umejengwa na Mungu mwenyewe, na Biblia inasema kilicho kinyonge hakitaingia kamwe kwa huo mji mtakatifu wa Mungu. Ni yule ambaye ametoa mizigo yake akamkubali Yesu Kristo. Haleluya. Yule ambaye amekubali kupeleka mizigo yake kwa Yesu, huyo ndiye atapata uzima wa milele. Eti kuna njia ionekanayo ni nzuri ya kupendeza mbele machoni pa watu, lakini mwisho wake huo ni njia ya mauti. Amen. Kumbe tuweke kando kila mzigo na kila dhambi ituzingayo kwa upesi.
Of God, us who are saved, the life of sanctification is to hurt sin.
Sisi ambao tumeokoka, maisha ya utakaso ni kuchukia dhambi. Unakuwa unachukia dhambi.
You have to dislike sin.
Haifai kufurahia dhambi.
Don't be happy with sin.
Hawataniambia umeokoka, na uko unafurahia maisha ya dhambi.
You can't say you love sin. You can't say you are saved and then love sin.
Hiyo si kweli, hapana.
That's not true.
Unajidanganya.
You are lying to yourself.
Hawataniambia umeokoka wewe.
You can't say you are saved,
Yaani kwa dhambi kwako wewe ni kawaida tu.
but sinning is just a normal thing.
Hapana.
No.
Maisha ya Ukristo mchezo, hapana.
The life of a Christian is not a game.
Ishi maisha ya dhambi
You can't just live a life of sin and just expect yourself to reach heaven.
kisha utarajia kwenda mbinguni. Mbingu ya nani?
Which heaven are you going to?
Watu mbingu ya nani?
Which heaven?
Hautapanda maharage,
You can't just plant seed, plant beans, then you harvest corn.
sio tarajia kuvuna mahindi. Hautaishi maisha ya dhambi kila siku.
You can't just believe in a life of sin every day.
Kisha unasema tutaingia kwa neema, lazima utarajia kwenda mbinguni.
Then you say you're going to go to heaven by grace. You find yourself in heaven.
Utaingia mbingu ya nani?
Which heaven are you going to?
Mbingu ni watakatifu.
Heaven is only for pure people, righteous, only the courageous, those who made an effort, those who made decisions, those who block themselves from the world, those who disconnect themselves from sin, those who fix their life on God.
Ni mashujaa watakuja mbinguni, watu wa Mungu. Wale walikamata hatua, wale walikamata decision, wale walijitenga na ulimwengu, wale walichukia dhambi, wale walitengeneza maisha yao, ndio wataingia mbinguni, watu wa Mungu.
Those are the ones who are going to go to heaven.
Biblia kutufunza hatari iliyopo wakati mtu ambaye anamjua Mungu
The Bible says us about how there's danger in the person who knows God.
anapotaka kutoka katika utakaso wa kimungu kuelekea katika maisha ya dhambi.
After coming from the purification of God and going to the place of sin, there's danger.
Kuna hatari. Bwana atusaidie sana.
May God help us.
Kuna hatari ya kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
There's a danger from going to Jerusalem to Jericho.
Kuna hatari ya kutoka katika maisha ya utakaso kwenda katika maisha ya dhambi.
There's danger from coming from purification to going to sin.
Biblia inasema ni vizuri kuanza katika mwili na kumaliza katika roho.
The Bible says best start in flesh and finish in spirit.
Lakini ni hatari sana wakati mtu anataka kutoka katika utakaso aende katika mwili tena.
But it's very dangerous for someone to go from purification then going back to sin.
Leo tunaona watu wengi, watu ambao
katika maisha yako.
I don't know what name you're calling your life.
Nisijue ni jina ya nani ambayo unatia mbele ya maisha yako.
I don't know what name you're putting in front of your name.
Lakini leo nakutangazia jina la Yesu
But today I'm telling you,
Tunaendelea na programu zetu, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia video zetu na kusubscribe kwenye YouTube channel zetu. Ukiingia kwenye YouTube utaandika tu African Ministry Iowa na utakuwa umeweza kusubscribe na kuendelea kufuata mafundisho mengi zaidi. Ubarikiwe sana na Mungu atubariki sote katika jina la Yesu. Tunakutakia wiki ya baraka na ya amani. Amen.